Kuchochea kutembelewa na Mungu kwa ghafla. How to provoke a sudden visitation of God. How to provoke God's visitation. God's sudden visitation. Na naomba tufahamu asubuhi ya leo, Mungu ana tabia ya kuwatembelea watu wake. Na anapotembelea watu wake, anatembelea kwa ghafla. Mwambie jirani yako anatembelea kwa ghafla. Mwambie jirani anatembelea kwa ghafla. Na mwezi wa 9 utatembelewa kwa ghafla kwa jina la Yesu. Now, namna unavyochochea kutembelewa na Mungu kuna amua how God will visit you. Kuna kutembelewa kwa taratibu, na kuna kutembelewa kwa matarajio, na kuna kutembelewa kwa ghafla. Now, ghafla maana yake ni kutembelewa bila kutarajiwa. Kutembelewa bila kutarajia. Maana yake ni kwamba Mungu anatutembelea mwezi huu kuzidi tulivyotarajia. Yaani kuzidi viwango tulivyovitazamia. Bwana Yesu asifiwe. Na kutembelewa kwa ghafla maana yake Mungu atutembelee vile ambavyo haikutegemewa kabisa. Haikutegemewa kabisa. Na Mungu anapotembelea, anatutembelea kwa viwango visivyotegemeka, kwa namna isiyotegemewa. Mungu akutembelee kwa namna isivyotegemewa mwezi huu katika jina la Yesu. Nasema Mungu akutembelee kwa namna isivyotarajiwa mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Na kutembelewa kwa ghafla manake ni kutembelewa kwa njia ambazo mwanadamu hakuzitarajia. God can visit us in the ways that we couldn't imagine. Anatembeleaga kwa namna ambavyo haikutarajiwa, kwa njia ambazo hazikutegemewa. Kuna namna ambavyo unamtegemea mgeni kutoka Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Now, kama anatokea Dar es Salaam, kuna njia tunatarajia atatokea, au sio? Bwana Yesu asifiwe. Kuna upande tunatarajia atatokea. Tunapotegemea jua litakuchwa, jua litachomoza, kuna upande tunatarajia litachomokea. Tunapotarajia jua kuchwea, tunatarajia upande utakaoingia. There's a way a human expects things to come. Kuna namna watu wanatarajia, wanategemea, kuna njia ambazo wanadamu wanatarajia. Lakini sikiliza my friend, Mungu ana uwezo wa kututembelea kwa namna ya ambayo haikutegemewa, kwa njia ambayo haikutegemewa. Mwezi wa 9 Mungu akutembelee kwa njia isiyotegemewa katika jina la Yesu Kristo. Na kuna namna Mungu anavunja vunja njia za kibinadamu. Kuna njia ambazo watu wanategemea kwamba maadamu umemaliza chuo, umepata kazi, wanakutegemea kwamba hapa sasa uanze kutembea na bahasha la kaki angalau miezi 5, miezi 6 hivi, angalau mwaka mmoja hivi, angalau miaka 2, alafu then upate kazi. Hiyo kazi uanze ya kulipwa 150,000 ili ufundishwe uvumilivu, alafu upandishwe mshahara 300,000, then 350,000. Na lakini Mungu anapokutembelea, kuna namna ambavyo njia zilizotegemewa na wanadamu zinakuwa tofauti. Kwamba walitarajia akipanda kimoja apate viwili, lakini hapa Mungu anakuja anasema kwamba na Isaka akapanda mbegu katika nchi ile na akavuna kipimo kimoja kwa 100. Mtu fulani sema amen. Maana yake ni kwamba kuna njia ambayo mwanadamu hakuitegemea, ndizo njia ambazo Mungu huzitumia. Njia ambazo Mungu huzitumia ni njia ambazo zikutegemewa na wanadamu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mwezi wa 9, kwa njia nisizozitegemea nitembelee. Kwa njia nisizozitegemea nitembelee. Kwa njia nisizozitegemea nitembelee, katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikutembelea, mema yatakutembelea. Mungu akikutembelea, mema Yatakutembelea. Na Mungu asipokutembelea, matatizo yataanza kukutembelea. Kwa nini? Dawa ya matatizo ni mema. Dawa ya giza ni mwanga. Dawa ya kilio ni kicheko. We cheka tu, utaona kilio kimeondoka. Kilio kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. We cheka tu. Maandiko yanasema kwamba kuagizia hao waliao Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu. Asema roho ya sifa badala ya roho ya maombolezo. Maana sifa ikiingia huzuni inaondoka. Haleluya. Na muombea mtu fulani asubuhi ya leo, mema ya kutembelee mwezi huu kwa jina la Yesu. Mungu akikutembelea, mema yamekutembelea. Mazuri, kibali kimekutembelea. Mungu akikutembelea, matatizo yanaondoka. Sema, Mungu wangu, nitembelee mwezi huu. Sema tena, Mungu wangu, nitembelee majira haya. Sema tena, Mungu wangu, nitembelee majira haya. Mungu asipokutembelea, Mungu asipokutembelea, matatizo yataona vizuri kukutembelea. So dawa ya matatizo ni kutembelewa na Bwana. Dawa, ukianza kuona unapita katika vipindi vya shida, mwambie Mungu, nikumbuke kwa wema wako. Kwa nini? Wema ukija, mabaya yanaondoka. Mungu nitembelee, nikumbuke mimi kwa wema ulio nao kwa watu wako. Mungu wetu ni mwema, anaitwa ni Mungu mzuri, the omnibenevolence. Ni Mungu mtenda mema, ni Mungu mtenda mazuri, ni Mungu ambaye amebobea kutenda mema. Kwenye familia yako ukakumbukwa kwa wema, kwenye kazi yako ukakumbukwa kwa wema. Ninakuombea wewe ambao unaangalia online, mwezi wa 9 ukakumbukwa kwa wema. Nasema ukakumbukwa kwa wema. Nasema ukakumbukwa kwa wema. Ukakumbukwa kwa wema katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Naomba tukae. Mungu akikukumbuka kwa wema, maandiko yanatuambia hata adui zako wanabadilika na kuanza kukupenda. Haleluya. Kwa kitabu cha Ayubu sura 42 anasema, na Bwana akageuza umateka wa Ayubu pale alipoombea ndugu zake. Na Bwana, angalia, anasema na Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Mstari wa 10 anasema Bwana akamtendea Ayubu mara mbili. Mwezi wa 9 ukapokea kibali mara mbili, ukapokea mema mara mbili katika jina la Yesu Kristo, ukapokea baraka mara mbili. Nasikiza my friend, neno la Mungu linafungua wema wa Mungu. Asema nawe waufumbua mkono wako na kuwapatia wote wenye mwili mahitaji yao. Mungu, neno la Mungu linapofunuliwa kuna jambo linafunuliwa maishani mwako. Nasema Mungu akukumbuke mwezi huu. Angalia mstari wa 11, asema ndipo wakamwendea ndugu zake wote. Wangapi? Wa ndugu zake wangapi? Sikiliza my friend, maandiko yanasema kwamba adui wa mtu ni watu wa nyumbani kwake. Anasema ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtuliza moyo katika habari za uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete na dhahabu, kila mmoja. Basi Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia na ng'ombe, tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Asema, angalia mstari wa 15, na katika nchi hiyo yote hawakuwako wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi. Kwa nini? Mungu amemtembelea Ayubu. Mungu akikutembelea, hata ndugu zako watakutembelea, watakujia. Na kuombea mwezi huu Mungu akutembelee katika jina la Yesu Kristo. Mungu akikutembelea, matatizo yanakuwa sio matatizo tena.
Matatizo yanaanza kuwa ni majawabu. Mungu akikutembelea, hata matatizo yanaanza kuwa majawabu. Na wakati gani Mungu hututembelea sisi? Mungu anatutembelea wakati gani? Namba moja, tunapopita katika dhoruba katika maisha na hatujui cha kufanya, ndipo Mungu anatutembeleaga. Tunapopita katika dhoruba. Sikiliza my friend, maisha yamejaa mambo mengi. Kuwa na dhoruba kwenye maisha haina maana kwamba Mungu amekuacha. Tunapopita kwenye dhoruba na hatujui cha kufanya, Mungu anatutembelea. God visit us in our troublesome moments. Vipindi ambavyo mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mazito, that is when God visit us. Mungu anatutembelea kipindi mambo yamekuwa magumu. Wakati mambo hayaeleweki kwenye ndoa, kaka, kwenye biashara yako, wakati mambo hayaeleweki, mwite Mungu. Mwite Mungu. Sio sawa kumwita tu Mungu wakati matatizo hakuna. Kipindi cha matatizo mwite Bwana. Kipindi hauna matatizo mwite Bwana. Call him always. Mwite yeye wakati wote. Maandiko yanasema mwiteni Bwana maana yu karibu. Mungu yu karibu kwa wote wamwitao. Maombi yanamleta Mungu karibu hata wakati wa dhoruba. Na Mungu akiwa karibu, matatizo yanakuwa mbali na wewe. Mungu akiwa karibu, mwite Mungu. So tunapopita katika dhoruba, Mungu anatutembelea. Asema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mungu anakuwa karibu sana pale tunapokuwa kwenye dhoruba na tumeanza kumwita. Asubuhi ya leo unapomwita Mungu, naona hiyo dhoruba ikiisha katika jina la Yesu. Nasema dhoruba inaisha mbele za Bwana katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila dhoruba la maisha linayeyuka siku ya leo. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 23, Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe Bwana u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Vinamfariji vipi? Kwa sababu Bwana yu pamoja naye. Sikiliza my friend, kwenye maisha haya haijalishi wangapi wamekuacha, kama Bwana atakuwa pamoja nao, hata kuacha kwao, kukuacha kwao kunabadilika kuwa ni faraja. Anasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, anasema sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Maana ni kwamba unachopitia kinaweza kikabadilika kisio tatizo tena Bwana anapokutembelea. Mungu akikutembelea, matatizo sio matatizo tena, gongo sio gongo tena, fimbo ya uovu haiwi fimbo tena, dhoruba linakuwa sio dhoruba tena, bonde la uvuli wa mauti linakuwa sio bonde tena. Ninamwombea mtu fulani, chochote unachopitia asubuhi ya leo, Mungu akufariji nalo katika jina la Yesu. Yusufu alienda Misri, lakini katikati ya Misri maandiko yanatuambia akazaa mtoto mwingine na akamwita jina lake Manase. Anasema na Bwana amenisaulisha taabu za ndugu zangu. Amenisaulisha taabu. Maana kumbe katika nchi ya taabu Mungu anaweza akakusaulisha taabu. Asema kabiri jina lake yule wa pili aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema Mungu amenisaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu Mungu amenisaulisha. Namwombea mtu fulani asubuhi leo, Mungu akutendee jambo mwezi wa 9 litakalo kusaulisha taabu zako. Sikiliza, kuna muamara ukiingia kwenye simu unasahau kama unapitia taabu fulani. Huo muamara uingie kwako mwezi huu. Nasema huo muamara uingie kwako mwezi huu. In the name of Jesus. Hallelujah. Haimchukui Mungu chochote Kukusaulisha taabu. It takes God nothing, nothing to make you forget the trouble of your life. Shida ya maisha. Kwenye Isaya 54, naomba tukae tafadhali. Isaya 54 anasema kwa sababu utaisahau taabu ya ujana wako, aibu ya ujana wako. Mungu akikutembelea, matatizo sio matatizo tena, dhoruba sio dhoruba tena. Asema usiogope, maana hutatayarika kwenye hiyo taabu. My friend, usiogope. Ukiogopa taabu, unaipatia uwezo wa kukuangamiza. Never, never fear what you are passing through. Usiogope hiyo taabu, usiogope hiyo shida, usiogope hiyo changamoto. Anytime unapopitia changamoto na ukaanza kuiogopa, unaipatia uwezo wa kukuangamiza. Ndio maana Daudi anasema sitaogopa nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, na bonde la uvuli wa mauti likageuka kuwa ni raha kwake. Anasema usiogope, maana hutatayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hutayakumbuka tena. Namwombea mtu fulani hapa, Mungu akutendee jambo mwezi huu wa 9 litakalo kufanya usisahau, usikumbuke tena taabu. Mungu akutendee jambo mwezi huu wa 9 litakalo kusahaulisha taabu ya mwezi wa 8, dhiki ya mwezi wa 9, dhiki ya mwezi wa 6, fedheha ya mwezi wa 5, shida ya mwezi wa kwanza, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu, ninanyamazisha sauti ya matatizo, Ninanyamazisha nguvu ya matatizo maishani mwangu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha sauti ya matatizo. Ninanyamazisha nguvu ya matatizo maishani mwangu, Katika jina la Yesu.
Pigia Bwana makofi mengi ya shangwe na matukae. Mungu akikutembelea dhoruba. So tunapopitia kwenye dhoruba, Mungu huwa anatutembelea. Na dhoruba iliyojiandaa kuharibu ikawa ndiyo dhoruba iliyowatangaza na yakawafanya mpaka waandikwe kwenye maandiko. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 21. Then ile andiko inaenda sawa na Mathayo 24 mstari wa 24. Now angalia, asema hata ilipokuwa jioni wanafunzi wakateremka baharini. Mstari wa 17 asema wakapanda chomboni wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu, nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Yesu alikuwa anachelewa kama kuondoka zao, kama kuondoka. Yamkini umeanza biashara bila kungojea ruhusa ya Kristo. Na anytime unapoanza vitu bila ruhusa ya Kristo, unaona kwamba mchungaji anachelewa sana. Nilimwambia kunijibu message, kwa hiyo naingia tu kwenye nyumba. Kwanza shida ni nini? Hata mimi sinaweza kuomba na mimi nitaomba. Sikiliza my friend, never step into a new land bila a higher authority, bila mamlaka kubwa kuja kuzungumza na hiyo ardhi. Hiyo ardhi ambayo unaijenga iko hapo miaka zaidi ya milioni 20 iliyopita. Hiyo ardhi. Never step. Usiwe na haraka ya kuanza duka. Ngojea mpaka kuna mtu mwenye mamlaka. Sikiliza, babangu wa kiroho aliwahi kuniambia, asema kwamba in every land there are territorial powers. It takes territorial anointing to take over territories. Kwenye kila ardhi kuna mamlaka. Inahitajika upako juu ya mamlaka kunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Never be in hurry. Hawa jamaa walimuona Yesu anachelewa. Yesu alikuwa bado hajafikia. Wakasema, bwana tunaenda bwana. Kwanza shida nini? Mimi naondoka. Mimi naondoka. Hata kuaga sitaaga, naondoka. Unaingia kwenye ndoa, someone should speak something on your hand, on your ears. Usiingie tu. Kama naona mchakato ni mrefu mno. Yaani kwamba eti usaili tu mwezi mzima. Hapana. Hapana, tunachelewa. Kuna mtu mmoja aliomba ombi la kufungishwa ndoa mahali. Na mchungaji kiongozi akamwambia, no, hii mbona ni haraka mno. Wametoa mali leo, Wanang'ania Jumamosi ijayo wafunge ndoa. Next Saturday. Mtoto akasema hapana, mbona haraka mno? Hii haraka nini? Sema jamaa nataka kusafiri kwenda Marekani. Kusafiri Marekani analipiwa nauli au anajilipia mwenyewe? Anajilipia mwenyewe. Akaambiwa asubiri. Akasema hapana, sio nataka tufanye haraka haraka. Sharp sharp, tuna haraka. Mchungaji akasema hapana. Kama mna haraka tafuteni mahali pa haraka. Sio kama kwenda serikalini kufunga ndoa haraka haraka. Hakukaa miezi 6. Miezi 6 mwanaume akaanza kumwangalia mke wake, akamwona usoni kama vile ana sura ya nyani. Akasema wewe ndo unanizuia maendeleo yangu. Kaanza kupiga makofi. Piga makofi. Leo hawana ndoa. Sio hawana ndoa kwamba watarudiana siku moja, wamepeana divorce. Wamepeana taraka. Taraka itakuwa fungu lako. Na taraka kwenye biashara ni kushindwa kwenye biashara. Taraka kwenye ndoa ni ile ndoa kushindwa, a failure in your marriage. Haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Na asema wala Yesu hakuwafikia. Na angalia mstari wa 18. Asema na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Bahari wakati wanaondoka it was just okay. Tumepanda SGR, SGR inakimbia. Nimeona kwamba SGR nikachelewa bwana. So wameanza, everything is okay. Lakini maandiko yanatuambia na bahari ikaanza kuchafuka. Kila kuchafuka kwa bahari ya maisha yako ninatuliza katika jina la Yesu. Asema upepo mkuu ukavuma. Angalia mstari wa 19, verse 19. Asema basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3 au 4. Wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukaribia chombo, wakaogopa. Verse 20. Asema naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Mstari wa 21. Angalia verse 21. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikafikia nchi waliokuwa wakiendea. Mara hiyo walipokuwa peke yao bila Yesu kuwatembelea, maandiko yanasema kwamba wakavuta makasia na makasia yakawa mazito usiku kucha. Maandiko yanatuambia walitembea kama maili 3 au 4 hivi. Na angalia kitabu cha Mathayo 14:24. Ukienda bila Mungu, ukitembea bila Mungu, mambo yanakuwa mazito. Lakini Bwana akikutembelea, mambo mazito yanakuwa mepesi. Anasema na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana. Hawa watu wawili wana ripoti issue moja kwa wakati tofauti. Asema kinataabika sana na mawimbi. Asema maana upepo ulikuwa wa mbisho. Chombo kimekwisha fika katikati, kinataabika mno. Na ilikuwa, na angalia mstari wa 19, that's mstari wa 23, that verse 25. Bwana Yesu asifiwe. Okay? Asema na alipokwisha kuaga makutano, alipanda chomboni. Alipanda mlimani faraga kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwa huko peke yao. Na mstari wa 24 watu wakaondoka. Sema na kile chombo kimekwisha fika katikati ya bahari, kinataabika sana. So unaweza kufika mahali lakini kwa mataabiko, lakini Mungu akikutembelea mataabiko yanaisha. Mungu akutembelee mwezi huu. Nasema Bwana akutembelee mwezi huu katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasema Bwana akutembelee mwezi huu. So Mungu anatutembelea tunapopitia changamoto. So kupita kwenye changamoto sio katazo la wewe kumwomba Mungu akutembelee. Muombe Mungu akutembelee hata kwenye changamoto yako. Namba 2, Mungu anatutembelea wakati gani? Namba 2, Mungu anatutembelea wakati hatujui tufanye nini. Mungu anatutembelea wakati wa dhoruba, lakini pia namba 2, anatutembelea wakati hatujui cha kufanya. Kuna wakati hatutajua cha kufanya. Kuna vipindi ambavyo mambo yamekuja maisha na hujui cha kufanya, uelewi cha kufanya. Kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura 20, maandiko yanatuambia Yehoshafat akasema, Bwana tazama, tazama mataifa yamekuja dhidi yetu na yana nguvu kuliko sisi, wala hatujui tufanye nini, wala hatuna nguvu dhidi yao, wala hatujui cha kufanya. Kwenye maisha kuna vipindi ambavyo utapitia na hujui cha kufanya. You don't know what to do. Wala hatujui tufanye. Nyakati wa Pili sura 20 kusoma kuanzia mstari wa 10, asema wala Hatujui tufanye nini, lakini macho yetu yanakuangalia wewe. Hatujui tufanye nini. Kuna vipindi kwenye maisha, hali unazopitia, mazingira unayopitia, unaweza kawa kwamba hujui cha kufanya. You don't know what to do. Yaani kwamba si tujui cha kufanya, lakini huna uwezo wa kutatua ulicho nacho. Na hicho ndicho kipindi ambacho ukimwita Mungu, Mungu anakutembelea. Mungu anakutembelea wakati hujui cha kufanya. Anasema, ee Mungu wetu, mstari wa 12, anasema, je, hutawahukumu hawa? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanakutazama wewe. Wakati hujui cha kufanya, mwite Mungu akutembelee. So Mungu anatutembelea wakati gani? Wakati hatujui cha kufanya, wakati hatuelewi cha kufanya. Kitabu cha Isaya sura 10 mstari wa 3. Isaya sura 10 na ule mstari wa 3. Mungu anatutembelea, asema, nanyi mtafanya nini siku ya kujiliwa kwenu, na wakati wa uangamivu utakapokuja kutoka mbali sana? Je, mtamkimbilia nani mpate msaada? Na utukufu wenu mtauacha wapi? Mtafanya nini siku ya kutembelewa, siku ya kujiliwa? So kuna vipindi ambavyo hujui cha kufanya, ndicho kipindi cha kumwambia Mungu nitembelee. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kipindi cha kumwambia Mungu hatujui cha kufanya. Kwenye Luka sura 19 mstari wa 44, Luka sura 19 mstari wa 44, maandiko yanatuambia hawakujua cha kufanya. Luka sura 19 and verse 14, verse 44 asema wala asema hawatakuangusha chini wewe na watoto wako, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu yako, jiwe juu ya jiwe, kwa sababu haukutambua majira ya kujiliwa kwako. So not knowing the season of visitation na inaweza kachochea kupata matatizo, lakini Mungu anatembelea pia kipindi hatujui cha kufanya. Namba 3, Mungu anatembelea wakati gani? Namba 3, wakati mambo yameshindikana, when things becomes too hard to handle, mambo yanapokuwa hayawezekani, ndipo Mungu anapotembelea. Mambo ya wakati hayawezekani, wakati mambo yanaonekana kukuogopesha na hayawezekani kabisa, ndipo Mungu anapotutembelea. Wakati mambo yanaonekana hayawezekani kabisa, ndipo Mungu anapotutembelea. Kwenye kitabu cha Isaya sura 10, Isaya sura 10, Bwana Yesu asifiwe, mstari wa 24 asema, kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, enyi watu wangu mkao katika Sayuni, msiogope Ashuru, ingawa akupiga kwa fimbo na kulinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri. Maana bado kitambo kidogo tu ghadhabu itakoma, na hasira yangu itageukia kuwa angamiza. Na Bwana majeshi ataamsha mjeledi juu yake, kama vile alivyopiga Midiani karibu na jabali la Oreb, na fimbo itakuwa juu ya bahari, naye atainua kwa namna ya Kimisri. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 27 asema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Anasikiliza, anytime mnyama anapokuwa amefungiwa nira, huyo mnyama hana uwezo, hana nguvu ya kufungua hiyo nira. Nira anatakiwa afunguliwe kwa sababu nira imefungwa. Na maandiko yanatuambia, asema usiogope hizo nira, usimwogope Ashuru. Ashuru alikuwa ni mfalme, alikuwa ni taifa ambalo likikukamata there's no way unaweza ukaondoka. Yamkini umekamatwa na umaskini, umekamatwa na tabia. Kuna tabia imekukamata, na hiyo tabia imeua baba, imeua baba mkubwa, imeua babu, na imeonekana kwamba haiwezekani tena kutoka. Sikiliza, Mungu anasema usimwogope Ashuru. Nimekuambia awali, anytime unapoogopa kifungo ulicho nacho, unapoogopa tatizo ulilo nalo, ilo tatizo linapewa uwezo zaidi dhidi yako. Kila mara unapoogopa changamoto, hiyo changamoto imepewa uwezo dhidi ya maisha yako. So unapoogopa jambo, hilo jambo linakuwa limepewa uwezo. Na unapoamini jambo, usipoogopa jambo, hilo jambo limenyang'anywa uwezo wa kukutesa. Sikiliza, tunayapatia matatizo uwezo wa kutuangamiza kwa kuyaogopa, na tunanyang'anya matatizo uwezo wa kutuangamiza tunapoacha kuyaogopa. Maandiko yanasema usipomwogopa Ashuru, huyo Ashuru hataweza kukutesa. Usipoogopa fimbo yake, hiyo fimbo haitakuangamiza. Kuna mambo ambayo yametesa familia na yamkini yametesa kwa sababu tumeyapatia uwezo wa kuyaogopa. Kuna vitu vinaitwa familiar spirits, roho zikujuazo. Hizo roho zinapewa uwezo kwa kuziogopa. Asubuhi ya leo ninaamrisha chochote kilichokuweka kwenye mateka kikuachie kwa jina la Yesu. Nasema kikuachie kwa jina la Yesu. So mambo yanashindikana kwa wanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana. So wakati mambo yameshindikana, huo ndio wakati wa kumwamini Mungu ili mambo yapate kuwezekana. Mungu anatutembelea tunapokuwa hatujui cha kufanya, mambo yanapokuwa yameshindikana kabisa. Unaangalia hali yako, yamkini mambo yameshindikana kabisa. Asubuhi ya leo Mungu akutembelee katika jina la Yesu. Nasema Mungu akutembelee katika jina la Yesu. Nasema Mungu akutembelee katika jina la Yesu. Na nawezaje kumchochea Mungu apate kunitembelea? How do I provoke him to visit me? How do I provoke? Namba moja, kwa kutii divine instruction, kwa kufuata maagizo ya kiungu, by obeying God's instructions, kwa kuyatii maagizo ya Mungu. Nasikiliza, God's instructions construct people. We are constructed by God's instructions. God constructs us by his instructions. Maagizo ya Mungu ndio anayetengeneza watu. Maagizo ya Mungu. Yesu anasema kwamba sifanyi lolote kama navyotaka, bali kama nisikiavyo ndivyo nitendavyo, na nachokitenda kinakuwa cha haki. Sifanyi ninavyotaka. Kuishi kwa kufanya unayoyataka kutakupeleka mahali usikokutaka. Kuishi kwa kufanya unayojisikia yatakupeleka mahali usiko kutaka. Asema kama nisikiavyo ndivyo niamuavyo, na uamuzi wangu au maamuzi yangu au hukumu yangu inabaki kuwa ni ya haki. Kwa nini? Ninatenda kwa kusikia. Yohana 5 mstari wa 30 asema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Siwezi kufanya neno mwenyewe. Kumbuka kwenye 15:5 asema kwamba maana pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Asema kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Kutembelewa kwa Mungu kupo kwenye maelekezo yake. Maelekezo yake ndimo ulimo kutembelewa kwake. Mungu anapotutembelea, anatembelea kwa maelekezo. He visits us by instructions. Sikiliza my friend, ukitaka kuona mambo mapya, anza kutii maelekezo ya Mungu. Hali itaendelea kuwa vile vile mpaka umeanza kutii maagizo anayokuagiza. Maagizo anayokuagiza. Unataka kutembelewa na Mungu? Tii anachokuagiza. Fanya anachokuagiza. Na maanisha nini tii anachokuagiza? Maana yake ni kwamba chochote akwambiacho fanya. Kutii maagizo maana yake ni kwamba fanya anachokuagiza. Usikrimu alichokuagiza, usitungie wimbo alichokuagiza, usichezee alichokuagiza, bali fanya alichokuagiza. Do what he has commanded you. Kufanya alichokuagiza au kutii maelekezo maana yake ni kutenda alichokuambia, alichokuagiza. Lakini namba mbili, kutii maagizo maana yake ni kwamba chochote, tii kile neno linavyosema. Asema lolote atakalowaambia fanyeni. Kitabu cha Yohana 2 mstari wa 5 mpaka 10 asema and whatsoever he tell you to do, do it. Fanya alichokuambia. Mama akasema watumishi, akwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanya. Sikiliza, Biblia ni kitabu cha maagizo, na hivi ndicho kinachosababisha Biblia iwe ni kitabu cha matengenezo. Ndani ya maagizo kuna matengenezo ya mtu. Utakuwa vile Mungu anavyosema pale unapotii alichokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tii maagizo. Maagizo gani? Namba moja, agizo la uvunaji nafsi. Sababu kwa nini uko hai mpaka leo duniani ni ili umvunie mtu Mungu watu. Ili umvunie Mungu watu. Maandiko yanasema pamoja na makanisa kuwa mengi, maandiko yanasema ametutuma kwenda kuvuna kwenye shamba kubwa. Asema mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. So ametutuma kwenda kuvuna kwenye shamba lenye mavuno mengi. Maagizo ya kwenda kuvuna mavuno mengi kwenye shamba lake. Kitabu cha Mathayo 9:37 asema ndipo alipoambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. So bila kujali makanisa yamejaa kiasi gani, bado wengi wako nje kuliko walioko ndani. Mavuno ni mengi kuliko watenda kazi. Mavuno ni mengi. So Mungu ametutuma kwenda kuvuna mavuno mengi. Makanisa yanatakiwa yajae watu wengi. Makanisa yanatakiwa yajawe na watu wengi. Kwa nini? Watu wanapojaa kanisani, jeshi la Mungu linaongezeka. God cannot trust someone ambaye hajaokoka. Anataka tumia watu ili ageuze mataifa, lakini hawezi akawaamini watu ambao hawajaokoka. Mtu ambaye hajaokoka haaminiki. God cannot trust someone ambaye hajampokea Kristo. So tunapoenda kumletea Mungu mavuno, tunamwongezea Mungu idadi ya watu watakaoamini siku hizi za mwisho. Tumetumwa kwenda kuvuna watu wengi. Kinaomba tufahamu pia, Mungu anataka nyumba yake ijae kwa watu. Na mlango wa kufanya watu wajae kanisani ni kwenda kuwaleta watu nyumbani kwake. Kwenye kitabu cha Luka sura 21 anasema, akamwambia tena, anasema nenda kawalete watu kutoka kwenye vichochoro ili nyumba yangu ipate kujaa. Nyumba yangu ipate kujaa. So kama nyumba yake haijajaa, bado unatakiwa kwenda kuwaleta. Mungu ametupatia agizo la kwenda kuvuna nafsi. Asikiliza, mtu asiyovuna nafsi sio mtu wa kuaminika. Mtu asiyovuna nafsi sio mtu ambaye mbingu inaweza kumwamini. Mtu asiyovuna nafsi hayuko salama. Mwambie jirani yako, mtu asiyovuna nafsi hayuko salama. Mtu asiyovuna nafsi, Mungu hawezi akamwamini. Mtu asiyovuna nafsi maisha yake hayana uhakika. Mama ambaye hana mtoto nyumbani haaminiki kama atakaa. Mtu ambaye ana watoto amezaa, hata tembea yake ni ya kimahesabu.
Kwa nini? Ana watoto wa kuwa take care. Wewe kama mtoto wa Mungu, amekuleta duniani Mungu ili umzalie matunda, uzae watoto nyumbani mwake. So mletee Mungu watoto ili kwamba wewe upate kuimarika. Huwezi ukaimarika, huwezi ukawa serious kama una mtoto kanisani. Huwezi ukamaanisha kama huna mtoto kanisani. Kama nisaidie muulize jirani yako, mara mwisho kuleta mtu kanisani ilikuwa ni lini? Muulize jirani yako tafadhali. Muulize jirani, mara mwisho kuleta mtu kanisani ilikuwa ni lini? Mara mwisho kumwambia mtu habari za Kristo ilikuwa ni lini? Mwambie jirani yako mama. Mwambie jirani yako, mara mwisho kumwambia mtu habari za Kristo ilikuwa ni lini? Mwambie tena mwingine, mara mwisho kuja na mtu kanisani ni lini? Mwambie Mungu amekuagiza na Mungu ameniagiza kuleta watu wengi nyumbani kwake ili nyumba yake ipate kujaa. Ili nyumba yake ipate kujaa katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema siku ya leo katika jina la Yesu. Agizo la kwenda kuvuna nafsi. Agizo la kwenda kuvuna nafsi, lakini pia agizo la wewe kubaki nyumbani mwa Mungu. Kuvuna nafsi, lakini pia kubaki nyumbani kwa Mungu. Mungu hajatuagiza tuwe watu tusiotulia mahali pamoja. Ukitaka kutembelewa, my friend, tii agizo la kukaa mahali pamoja. Tii agizo la kukaa mahali pamoja. Asema tena, nitawaagizia watu wangu Israeli mahali pao pa kukaa. Nitawaagizia, nitawatafutia. Mungu haja kuagiza ukae huku na huko. Kitabu cha Samueli wa pili 7 mstari wa 10. Mungu haja kuagiza ulandelande. Ukitaka kutembelewa, kaa mahali pamoja. Dumu mahali pamoja, uwe na familia moja ya kiroho. Uwe na familia moja ya kiroho. Asema tena mstari wa 10 Samueli wa pili, nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Nitawachagulia mahali. My friend, kama kuna kitu ambacho unatakiwa uwe nacho sana makini ni mahali pako kiroho. Mungu amekupanda wapi? Usiwe Mkristo ambaye anasema kwamba mimi kila mahali ninapoona naabudu naenda. No, huo sio usalama kwako. Kaa mahali pamoja. Mungu anawatembelea watu ambao wanakaa mahali pamoja. Mungu anatembelea watu ambao hawalandirandi huku na huko. Mungu anatembelea watu ambao wako mahali pamoja. So tii maagizo ya kukaa mahali pamoja. Tunafahamu namna ambavyo kizazi kiliangamia pale kilipokuwa akina kikao, kilipoona kuna matatizo mahali waliondoka. Kusoma kitabu cha Ruth, Bwana Yesu asifiwe. Kusoma Ruth sura ya kwanza. Ruth sura ya kwanza. Maandiko yanatuambia hapo ikawa zamani za Waamuzi, mstari wa kwanza, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja Bethlehemu wa Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabi. Aliondoka kwao. Kisa nini? Njaa. Usiondoke kanisani kisa kuna ujenzi. Usiache kwenda kanisani kisa kuna njaa. Eti kwa sababu mtu ameomba jambo fulani hajapata, sema hebu nitafute kwani, nitafute mahali pengine. La, sikiliza my friend, madamu Mungu amekupanda kwenye kanisa fulani, majibu yako yako mahali hapo. Anasema baada ya njaa akaondoka mtu mmoja Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la huyo mtu aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Malon na Kilioni, wa Efrata wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabi, wakakaa huko. Mstari wa 3, angalia, akafa Elimeleki, baba akafa. Sikiliza, be very careful kuondoka mahali ambako Mungu amekuweka kisa njaa. Mwambie jirani usiondoke mahali kisa njaa. Mwambie jirani usiondoke mahali kisa njaa. Imagine baba kawatoa watu kwao, anakimbia njaa. Mwambie jirani, njaa haikimbiwi.
Pambana na njaa. Na baba ameondoka na mkewe na watoto wake, anafika Moabi, baba anakufa. Asema kafa Elimelech. Anasema mumewe Naomi na yule mwanamke akasalia na wanao wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la pili Ruth. Wakakaa huko wapata miaka 10, wakafa. Asema wakafa na Malon na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiliwa na wanawe wawili na mumewe pia. Sema Mungu epushia mbali. Imagine familia inabaki bila mwelekeo. Baba amekufa, watoto nao wamekufa. Na angalia mstari wa 6. Asema ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabi, kwamba hii nchi inakula watu hii, hebu nirudi nyumbani. Kila aliondoka kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya tatizo lolote mahali hapa, Mungu awarejeshe katika jina la Yesu. Anasema maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Amesikia kwamba Bethlehem mambo yamebadilika, mambo hayatabaki kama yalivyo, matatizo hayatabaki kama yalivyo. Tulizana dada, tulizana mama, tulizana kaka. Mungu amekuagiza ukae mahali pamoja, ukae mahali pamoja. So kukaa mahali pamoja kunachochea Mungu kukutembelea. Kutii maagizo kukaa mahali pamoja kunachochea Mungu kukutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Agizo gani? Hizi namba 3, agizo la kuwa na mtumishi mmoja na baba mmoja kiroho na mchungaji mmoja kwenye maisha. Not usiwe mtu ambaye unasikiliza miluzi mingi. Usiwe kama mbwa ambaye anasikia miluzi mingi. Lazima kuwe na mluzi mmoja ambao ni wa baba yako. Usiwe mtu ambaye kila mtu ni baba yako wa kiroho, kila kanisa ni kanisa lako. No, you must have one person ambaye sauti yake ina mamlaka kwenye masikio yako. Nasikiliza hili, usipokuwa na mtu ambaye unaweza ukamsikiliza, umeondoa mamlaka kihalali ya wewe kusikilizwa. Kama huna mtu ambaye unamsikiliza kwenye maisha, then hakuna mtu atakaye kusikiliza. Uwe na mtu mmoja unayemsikiliza. Kitabu cha now kwenye ile Rutu tumeishia, hao watu waliangamia kwa sababu waliondoka kwao, na baadaye Mungu alipowatembelea nyumbani kwao hawatu wakarudi kwao. Now kwenye kitabu cha Yeremia 3:15 anasema, tazama nitawapa wachungaji wa upendezao moyo wangu, wachungaji wa upendezao moyo wangu. Anasema watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Mungu anatutembelea pale kupitia watumishi wa Mungu, kupitia wachungaji, kupitia maneno yao, kupitia maombi yao, kupitia maelekezo yao. Uwe na mchungaji kwenye maisha yako. Mara nyingi matatizo ya watu yameendelea kubaki kuwa ni magumu kwa sababu hawana mchungaji, kwa sababu hawana sheria, hawana mahali ambapo wanaweza kusema hapa ni nyumbani kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Agizo gani la kutii? Namba 4, tii agizo la zaka. Agizo la nini? La zaka. Zaka ni agizo kutoka kwa Mungu. Zaka ni agizo kutoka kwa Mungu. Anasema tena zaka zote. Zaka zote. Anasema kwamba ni mali ya Bwana. Zaka zote, ziwe za wanyama, ziwe za ardhi, anasema ni mali ya Bwana, nazo zitakuwa ni takatifu kwa Bwana. Ni mali ya Bwana, nazo zitakuwa ni takatifu kwa Bwana. Anasema mimi ndimi Bwana. Zaka zote za nchi, anasema ni zitakuwa ni mali ya Bwana, tena ni takatifu kwa Bwana. So kuna agizo la zaka. Zaka ni agizo kutoka kwa Mungu. Zaka ni agizo kutoka kwa Bwana. Na Mungu anataka sisi tutii agizo la zaka, na kutii agizo la zaka linamfanya mtu atembelewe kifedha.
Atembelewe kiuchumi, atembelewe kwenye eneo la uchumi wake. Zaka ni agizo kutoka kwa Bwana. Na nipate ile andiko tafadhali. Asema zaka zote za nchi, asema ni mali ya Bwana, nazo zitakuwa ni takatifu kwa Bwana. Asema na mtu akitaka kukomboa zaka yake atatoa sehemu ya tano ya zaka yake kama ukombozi wa zaka yake mbele za Bwana. Zaka zote ni mali ya Bwana. Sema Baba, kwa jina la Yesu nipatie neema. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu nipatie neema ya kutia agizo la zaka katika jina kuu la Yesu Kristo. Nipatie neema ya kutii agizo la zaka katika jina la Yesu. Walawi sura 27 mstari wa 30. Walawi sura ya 27 anasema every tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the trees, is the Lord's. It is holy to the Lord. Nipate hilo andiko tafadhali kwa Kiswahili. Anasema it is holy to the Lord. Kumbuka Walawi 27, Leviticus 27 verse 30 to 32. Anasema ni takatifu kwa Bwana. And if any man wishes to redeem some of his tithe, he shall add a fifth of it. Anasema na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Zaka ni agizo kutoka kwa Bwana ambao tunatakiwa kulitii kama agizo lingine lolote lile. Zaka ni agizo kutoka kwa Bwana. Naomba niongee mambo kadhaa kuhusu zaka hapa. Zaka ni agizo ambalo lilianzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, na kila mmoja anapaswa kutoa zaka, na kila mmoja anatoa zaka kwa kujua au kwa kutojua. Sababu katika ulimwengu wa roho makanisa ni kama institution ambayo yanaendeshwa kwa zaka za watu husika. So unapoabudu mahali, zaka yako inatakiwa iende hapo. Zaka yako ambayo ni 10% ya mapato yako, ya maongezeko yako, inatakiwa iende kwenye nyumba ambayo unaabudu. Zaka ni mali ya Bwana, na maandiko yanatuambia inatakiwa itolewe kwenye nyumba ya Bwana ambayo ni ghala. Asema leteni zaka kamili ghalani, ili kuwemo na chakula katika nyumba yangu. Na kisha mkanijaribu kwa namna hii, muone kama sitafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka. Asema nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye, hatapukutisha mazao kwa ajili yenu. Asema na mataifa yote yatawaona kwamba mmebarikiwa, kwamba ninyi ni wabarikiwa wa Bwana, maana mtakuwa nchi ya kupendeza, asema Bwana wa majeshi. Mtakuwa ni kama nchi na kama watu ambao Mungu amewabariki. Na naomba niseme hivi asubuhi ya leo, zaka ni nini? Namba moja, zaka ni udhihirisho, au zaka inazungumza nini? Okay, zaka is an expression of your love. Sorry, is an expression of your obedience to God. Zaka ni udhihirisho au onyesho lako, au ni kuthibitisha kwamba unampenda Mungu. Kutoa zaka ni uthibitisho kwamba you love God. Zaka ni uthibitisho kwamba wewe unampenda Mungu, unamtii Mungu, sorry, wewe unamtii Mungu. So inathibitisha kwamba wewe ni mtiifu kwa Mungu. There's no way utathibitisha kwamba unamtii Mungu na bila zaka yako. Unapotoa zaka unamwambia Mungu, mimi natii unachokisema. Watu wengi zaka peke yake ndio pesa kubwa wanavyoiona, na shetani amefanya hivyo makusudi. Pesa unapeleka saluni sio nyingi, pesa unanunua viatu sio nyingi, lakini inapofika swala zaka, umeona zaka ni hela nyingi, na ndio sababu kwa nini hawatoi. Wanaona zaka ni pesa nyingi. Uhalisi ni kwamba zaka ni 10%.
Ya mapato yako. Yaani kama umepokea 100,000, zaka ni 10,000 tu. Na 90,000 yote ni ya kwako. Kama umepokea shilingi 10,000, zaka ni 1,000 tu. Mwambie jirani yako, zaka ni 1,000 tu. Zaka ni shilingi 10,000 tu kwenye 100,000. Na ukipokea 1,000,000, zaka ni 100,000 tu kwenye 1,000,000. Nasikiliza, unavyoendelea kuwa mtii kwenye zaka, ndivyo Mungu anavyokupandisha viwango kwenye zaka. Na ndivyo Mungu anavyokuongeza viwango vya kifedha. Zaka ni 10% tu ya mapato yako. Just 10% of your income. Just 10% of your income. Na kutoa zaka kunazungumza kwamba wewe ni mtii kwa Mungu. Namba mbili, kutoa zaka kunazungumza kwamba wewe unampenda Mungu. Unampenda Mungu. Zaka ni uthibitisho kwamba wewe unampenda Mungu. Unampenda Mungu kuliko chochote. Unampenda Mungu kwa kila kitu ulicho nacho. Kwamba fedha yako ni dalili kwamba itamtumikia Mungu kwa sababu unampenda. Kwa nini? Mahali hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwepo. So tunapenda mahali ambapo tunapenda mahali ambapo hazina zetu zipo. Kama hazina zetu tunazitoa kwa Mungu, basi upendo wetu uko kwa huyo Mungu. Mungu wetu anakuwa ni mpenzi wetu pale tunapomwonyesha upendo wetu kupitia zaka. Kwamba mimi na Mungu hatuwezi kutengana kwa sababu ya 10% ya mapato yangu. Zaka inazungumza upendo. Namba tatu, zaka inazungumza uchaji wako kwa Mungu. Your fear to God. Hofu yako kwa Mungu ipo kwenye zaka yako. Nitajua kwamba una hofu kwa Mungu, unamwogopa Mungu pale unapotoa zaka. Mkristo asiyetoa zaka hamuhofu Mungu, hamuogopi Mungu. Nasikiliza hili. Kristo asiyemwogopa Mungu hamuogopi yoyote. Dada, mama, mumeo kama hatoi zaka na unashabikia, very soon hata kuogopa. Nimegundua unapokosa uchaji kwa Mungu hutamwogopa yoyote yule. Nazungumza haya kwa ushahidi. Nimekuwa mchungaji kwa kitambo sasa, kwa muda kidogo sasa. Nafahamu. Nimegundua mume ambaye atoi zaka very soon atakuwa si mwaminifu kwa mke wake. Kwa nini? Hamuogopi Mungu. Zaka ni uchaji wako kwa Mungu. It tells your fear to God. Hofu yako kwa Mungu. Na nimegundua pia unapoendelea kutoa zaka, hofu yako kwa Mungu inaongezeka. Unapoendelea kula zaka, kula zaka kunaua hofu ya Mungu kwako. Kula zaka inaua hofu ya Mungu ndani yako. Mwambie jirani yako, kula zaka kunaua hofu yako kwa Mungu. Mwambie jirani, kula zaka kunaua hofu yako kwa Mungu. Sema tena, kula zaka kunaua hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimegundua kwamba anytime unakuwa mpenzi wa zaka, Mungu hajatukusudia sisi tule zaka. Zaka ni sehemu takatifu. Tumesoma mambo ya Walawi sura 27 mstari wa 30, asema zaka zote za nchi ni mali ya Bwana, nayo itakuwa ni takatifu kwa Bwana. Itakuwa ni takatifu kwa Bwana. Zaka ni takatifu, na hatujaumbwa kula zaka. Kwa hiyo zaka ni takatifu. Kuna kipindi fulani kuna mtu alipita Yeriko na akaweka Yeriko wakfu kwa Bwana. Aliweka wakfu, asema na Yeriko akaweka wakfu kwa Bwana. Na akatangaza mtu yote atakayeujenga, atakayenunua eneo Yeriko na kupajenga, asema atafiliwa, asema ataweka msingi kwa kufiliwa kwa mtoto wake wa kwanza wa kiume, na atamaliza nyumba kwa kufiliwa na mtoto wake mwingine. Na miaka ikapita, kila kizazi kiliambiwa hii ni zaka kwetu, mtu asijenge Yeriko. Kuna jamaa mmoja akajifanya yeye ni kichaa, akaamua kununua eneo Yeriko na akajenga. My friend, maandiko yanasema alipoanza kujenga, mwanawe wa kwanza akafa.
Mwanaye wa kwanza akafa. Sikiliza, we are not supposed to tamper with holy things. Zaka ni takatifu. Zaka ni takatifu. Na tunaitoa kwa Mungu kama alama yetu ya uchaji kwa Bwana. Nafahamu familia ambayo kuna mtu ambaye alikuwa yeye na mke wake alianza kufanya kazi. Alianza kufanya kazi, akaanza kupata mshahara. He has never given tithe. Kila ukimuuliza tithe, anaangalia pembeni tu hivi. Sasa ndugu yangu, umekuwa ukikuwa kwenye kanisa hili kwa muda sasa, utoi tithe. Ukimuuliza habari za tithe, yeye anakujibu sawa baba, nitaanza. Sawa baba, nitaanza. My friend, ikafika kipindi ambacho mke wake akaanza kupata kazi pia. Na akapata mshahara, akampatia mke wake, mume wake, nipelekee zaka. Sikiliza my friend, naye akaanza kula zaka, na anapewa hela apeleke kanisani kama zaka, akawa anakula zaka. My friend, zaka sio kuichezea. Alianza kutomwogopa Mungu, baadaye akaanza kutomwogopa mume wake, mke wake. Kuna kipindi ilipita atipa wakati mmoja mke wake mjamzito, mwingine mtani mjamzito, mwingine watatu kwa wakati mmoja, wote wajawazito. Mkristo mlokole kanisani. Why? Fear imekufa. Sikiliza, no matter ulichonacho, kama una hofu ya Mungu, wewe huna uhakika na maisha. Hofu ya Mungu ndiyo inayowatisha watu juu yako. Hofu ya Mungu ndiyo inayokutunza. Hofu ya Mungu ndiyo inayokuimarisha kwenye maisha. Hofu ya Mungu ndiyo inayokupendezesha. Watu ambao hawana hofu ya Mungu hawapendezi. Msikia nilichosema? Watu ambao hawana hofu ya Mungu, no matter makeup walioipaka usoni, hawapendezi. Watu wenye hofu ya Mungu wanapendeza. Asema na Bwana akawa pamoja na Yusufu gerezani. Can you imagine? Mungu yupo na watu wake kwenye hali zozote wanapokuwa na hofu ya Bwana. Kama kuna kitu cha kutunza kwenye maisha ni tunza hofu yako ya Mungu. Na moja kutunza hofu ya Mungu ni kupitia zaka. Zaka inatunza the fear of God, hofu ya Bwana. Sikiliza, kila mara unapokula zaka unaua hofu ya Mungu ndani yako. Zaka ni sumu, is a killer of the fear of God. Huwezi ukala zaka na bado ukamwogopa Mungu. No. Huwezi ukala zaka na bado ukawa na uchaji wa Mungu ndani. Wanaokula zaka very small small wanaanza kwenda duniani. Wanakwenda duniani. Ndio maana baba mmoja alisema ukiwa unakula zaka hutafika mbinguni. Watu walimshambulia. But the man was very deep kuliko leo tafsiri. Hamna. Unaweza kufika mbinguni bila zaka. My friend, hufiki. Ukiwa unakula zaka hufiki mbinguni. Unajua ni kwa nini? Hofu. Zaka inaua hofu ya Mungu. Alafu hofu ya Mungu ikisha kufa, uzinzi ni ya kawaida. Hofu ya Mungu ikisha kufa, zinaa ni kawaida. Na maandiko yanatuambia kule walio wachafu hawataingia. You cannot eat tithe and not be unclean. Huwezi ukala zaka na ukawa msafi. I tell you. Huwezi ukawa mlaji wa zaka na ukakwepa uzinzi. It's just a matter of time. Kwa sababu gani? Huku ndani hofu inaisha. Dada, ukimwona kijana anakupalamia, anakuambia njoo nyumbani, njoo, njoo, njoo nyumbani kwangu usiku, muulize unalipa zaka, utagundua lipi zaka. Watu wanaolipa zaka kuna wana hofu kundani, hofu kundani. Kama hapana, nifanyeje uovu huu nikamkosa Bwana? Nifanyeje uovu mimi nikamkosa Yesu? Lakini usipolipa zaka, yani kumbukumbu kwamba unachokifanya ni uovu kinapotea. Abdul, unakuja kukumbuka baada ya kuwa umeshafanya dhambi. Mungu akutunze kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akutunze kwa jina la Yesu. So zaka inazungumza kwa habari ya hofu yako kwa Mungu. The fear of God is provoked by your tithe. Nalipaje zaka? How do I pay tithe? Namba moja, lipa zaka kamili. Lipa zaka kamili. Lipa zaka kamili. Hutakiwi kupunguza zaka yako kwa Bwana. Zaka yako kwa Mungu haitakiwi kupungua. Nalipaje zaka? Lipa zaka Kamili. Na lipa zaka kamili. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili pawepo na chakula, na mkanijaribu kwa namna hii muone kama sitafungulia madirisha mbinguni. Madirisha ya watu wengi yamefungwa kwa sababu zaka zao sio kamili. Unalipaje zaka? Zaka kamili. Andika my friend. Andika, lipa zaka kamili. Nalipaje zaka? Zaka kamili. Namba mbili, nalipaje zaka? Lipa zaka haraka. Nalipaje? Kwa haraka. Usikae nayo nyumbani. Nyumbani kwako sio ghala la zaka. Ghala la zaka ni nyumba ya Mungu. Pay it haraka. Namba tatu, lipa kwa kuendelea. Lipa kwa kuendelea. Usilipe zaka leo afu kesho kapata pesa nyingine ukasema nishalipa jana. Jana umepata maongezeko umelipa. Leo umepata maongezeko lipa tena. Lipa kwa kuendelea. Pay it continuously, consistently. Lipa kwa kuendelea. Usilipe zaka za kifafa kifafa. Kuna watu wanalipa zaka za kifafa. Analipa leo, alafu anakaa miezi miwili, analipa tena. Anakaa miaka miwili, analipa. No, zaka hizo hazitakusaidia. Pay it consistently. Bwana Yesu asifiwe. Now, nchi iliyofeli kukusanya kodi itakuwa imefeli kwenye maendeleo ya nchi. Kanisa linalofeli kuweka mfumo wa kutoa zaka litakuwa limefeli. Anytime unapofeli kutoa zaka, unakuwa umefelisha mipango ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Namba 4, lipa zaka kwa heshima. Pay it honorably. Toa, lipa zaka kwa heshima. Unapopata mshahara, unapopata pesa, hebu iweke zaka kwenye bahasha maalum. Andika zaka yangu kwa Bwana. Na kama kuna utaratibu mwingine wa kuandika namba, andika. Weka kwa uzuri. Weka kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna faida gani ya zaka? Tunafaidika tunapotoa zaka. Zaka sio mchango wala sio msaada unaotoa kwa kanisa. Zaka sio mchango wala sio msaada. Zaka is not a, sio msaada, it's not a help. Kwamba hatutoi zaka kulisaidia kanisa. No, tunatoa zaka kuyasaidia maisha yetu. Nini faida za kutoa zaka? Namba moja, baraka zisizokoma. Baraka zisizokoma. Unapolipa zaka, baraka zako zinakuwa continuously. Zinakuwa ni baraka za kuendelea. Yaani hautakuwa ni mtu ambaye unategemea baraka moja. Milango mingi ya baraka inafunguliwa. Baraka zinakuwa endelevu. Watu wengi baraka zao zimekuwa sio endelevu kwa sababu wanapopata fedha, Mungu anarekodi kwamba umepata fedha, na unapotoa zaka unamwambia Mungu kwamba I need more. Na unapoacha kutoa zaka, milango yako ya baraka inafungwa. Kitabu cha Malaki 3 asema leteni zaka muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwageni baraka. So baraka zinakuwa endelevu unapotoa zaka. Namba 2, unapotoa zaka unachochea akili yako ipate mawazo mapya. So zaka inakupatia akili, inakupatia uwezo, inakupatia nguvu ya kuweza kuwa na mawazo ya kuendeleza ulicho nacho. Mungu anakupatia kitu kama mtaji, lakini unatakiwa uendeleze. Na ili uweze kuendeleza unahitaji mawazo. Na zaka inafungulia mawazo kutoka mbinguni. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 14, mstari wa 18 maandiko yanasema kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Na nguvu pale ni mawazo, ni akili, akili ya kupata utajiri. Ili uweze kufanikiwa kwenye dunia hii unahitaji akili. Na hiyo akili inazaliwa unapolipa zaka. Anasema nitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka. Na moja baraka ni baraka ya mawazo.
Baraka ya akili. Unaweza kuwa ni mtu ambaye akili yako inafanya kazi vizuri. Zaka inakupatia akili, inakupatia uwezo wa kupata utajiri. Ninakuombea siku ya leo, Mungu akupatie akili ya kupata mema kwa jina la Yesu. Akili ya kupata mema kwa jina la Yesu. Akili ya kupata mema kwa mamlaka ya jina la Yesu. So zaka inafungulia akili yako. Kina matatu, zaka inawakomesha walao. Kuna vitu vinakula mali zetu. Kuna vitu vimefunga utajiri wetu. Zaka inafungulia. Zaka inavunja uchawi. Zaka inavunja uganga. Haiwezekani ukatoa zaka na ukakamatwa na chuma ulete. No. Kwa nini unapataga hela afu mwisho wa siku unasema hapa Dodoma kuna machuma ulete? Sikiliza, ni kwa sababu umemchuma ulete Mungu. Apandacho mtu ndicho anachokivuna. Huwezi ukatoa zaka afu na uchawi ukafanikiwa. Huwezi ukatoa zaka na fedha yako isiwe na nguvu. Watu wengi wana hela lakini hela zao hazina nguvu, hazina uwezo. Kwa nini? Zimekosa nguvu ya zaka. Zaka inaimarisha fedha zako. Zaka inafanya hela yako iwe na mamlaka. Yaani shilingi 10,000 ile ile, lakini kwa sababu ya akili kichwani ambazo umepewa na Bwana, unafanya vitu vinazaa. Na kusikia ushuhuda wa kijana mmoja alianza mtaji wa karanga kwa shilingi 6,000. Mtaji wa karanga kwa shilingi 6,000. Na kipindi anatusimulia ushuhuda, alikuwa anaingiza kwa siku karanga shilingi 50,000, 50,000. Lakini mwingine anasema, karanga mimi siwezi. Unajua kwa nini unadharau biashara fulani? Ni kwa sababu kichwani hakuna akili. Ukiwa na akili hakuna biashara utakayodharau, kwa sababu kila biashara inaweza kukuzalishia. Kwa sababu ya akili ya Yesu hakudharau mkate, hakudharau samaki wale wachache. Akili, maandiko yanasema yeye mwenyewe alijua atakachokifanya, na akachukua samaki, akachukua mikate na akashukuru, na mikate ikaongezeka. Sikiliza, sio biashara gani unayoifanya, ni nani anayekuunga mkono. Zaka inakupatia akili ya kujua cha kufanya. Zaka inakufungulia madirisha. Zaka inawakomesha walao. Walao ndio wale ambao wanakufanya 50,000 nzima imeishia kwenye kula. 50,000 nzima. 50,000 nzima imeishia. Yaani kama mtu ametumia 10,000 kufanya biashara na akapata hela endelevu, lakini wewe 50,000 100,000 sio kitu. Kinachomfanya mtu fedha ile ile iliyombariki mtu mwingine isimbariki mtu mwingine ni uwezo wa hiyo hela inapokuja mkononi mwa mtu. Maandiko yanasema msiponiheshimu mimi kwenye zaka, mtavuna vingi, mtapanda vingi na mtavuna vichache. Na mtakapopokea mishahara yenu kuingiza mfukoni, mimi nitatoboza toboza mifuko yenu. So hela itakaa mfukoni, afu huo mfuko utakuwa na matobo matobo. Yaani fedha itakuja, lakini fedha itakuwa haina uzito. Chochote ambacho ni kizito kishaanza kukitoboa toboa, uzito wake unapungua. So fedha inakosa uzito mkononi bila zaka. Zaka ndio inayofanya fedha iwe na uzito mkononi. Bila zaka pesa yako haina nguvu. Bila zaka moyo wako hauna shauku ya kufanya kazi. Nimegundua zaka inachochea hata bidii ya kazi. Zaka. Mkristo anatoa zaka, bidii ndani yake inachochewa. Ukimwona mtu mvivu mvivu kufanya kazi, hana moyo na kazi, mwangalie. Yamkini atoe zaka. Na ukianza kumwona mtu atoe zaka, muda si mrefu ndio utamkuta kwamba anaandikiwa barua ya kuachishwa kazi kwa sababu ya uvivu. Kwa nini? Huwezi ukamkataa Mungu na mambo akabaki kuwa ni mazito maishani mwako. So zaka inaongeza uzito wa hela, uzito wa fedha yako. Kwa nini? Walao wanakemewa. Kwa nini? Machuma ulete yanaharibiwa. Lakini pia moja faida ya zaka, zaka inatengeneza maendeleo katika ulimwengu wa roho. Zaka kama vile kodi kwenye nchi Inakujengea daraja, na daraja likishajengewa kuna vitu vinakuwa enhanced, vinachochewa kutimia kwa haraka. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Mkristo asiyotoa zaka, njia zake, miundombinu yake inakuwa haiwi bora. Kwa hiyo hata utendaji wake unakuwa ni mgumu.